Michezo ya UMITASHUMTA hii ambayo inaendelea hapa mjini Tabora ambako inafanyika kwa mara ya tatu mfululizo katika mkoa wa Tabora. Mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2022, mara ya pili mwaka 2023 na mwaka 2024 ni mara ya tatu na ni mara ya mwisho. Baada ya hapa sasa michezo hii itaendelea ama mashindano yataendelea katika mikoa mingine kulingana na ratiba zitakavyokuwa zimepangwa. Hapa yanashuhudiwa mashindano ama michezo mbalimbali, michezo wa soka kwa wasichana na wavulana, lakini vile vile mchezo kwa maalum, lakini vile vile michezo ya riadha, michezo ya mpira wa wavu, mpira wa kikapu na michezo mingine mingi. Na michezo hii inaandaliwa na kuratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ikishirikiana na wizara zingine ambazo ni Sanaa, Utamaduni na Michezo na vile vile Wizara ya Elimu, Sayansi pamoja na Teknolojia. Kumbuka michezo ya mwaka huu pia inaambatana na shamra shamra za miaka 50 tangu kuasisiwa kwa mashindano haya. Na hapa niko na mratibu wa michezo hii ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Huyu ni Bwana George Mbijima ambaye tutapenda kusikia machache kutoka kwake ili mtazamaji uweze kujua kwa undani juu ya kile ambacho kinafanyika na kuendelea katika michezo hii inayohusisha shule za msingi, lakini baadaye itahusisha shule za sekondari. George, karibu sana.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekutana kwa mara nyingine, lakini kwa mwaka huu ikiwa ni mwaka maalum kabisa tukisherehekea miaka 50 toka kuanzishwa kwa mashindano haya ya UMITASHUMTA, lakini wakati huo huo tunatarajia mashindano ya UMISETA yatakapoanza wao watakuwa wanatimiza miaka 53. Umri huu ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo sisi ambao tumepewa dhamana katika kipindi hiki kuratibu mashindano haya, tunawashukuru wale waliotutangulia na kuendelea kutunza vyombo hivi ambavyo vimekuwa nyenzo muhimu ya kuibua, kukuza na kuendeleza michezo katika nchi yetu. Michezo hii ina umuhimu mkubwa kutokana na kwamba msingi mzuri wa ushiriki katika michezo lazima uanzie chini. Sasa kuwapata wanafunzi wenye umri wa chini ambao wanaweza kuandaliwa wakaja kushiriki katika michezo ni lazima uende kwenye shule za msingi. Kwa hiyo na uratibu na uendeshaji wa mashindano haya katika kipindi cha uhai wake umekuwa ukibadilika badilika. Zamani ilipoanzishwa mashindano haya mwaka 1974 yalianza kufanyika pale mkoani Singida na ilishiriki mikoa michache, ilikuwa haishirikishi mikoa yote. Lakini baadaye ikaendelea kuratibiwa kwa kushirikisha kanda. Kwa hiyo mashindano yalikuwa yanaanza katika ngazi za shule kwenda wilayani, mkoa na baadaye kanda. Na zile kanda ndizo zilikuwa zinashiriki katika mashindano ngazi ya taifa. Sasa kutokana na sababu kubwa ilikuwa kipindi hicho hata idadi ya shule ilikuwa ni ndogo katika nchi yetu. Sasa baada ya kutanua wigo, ujenzi wa shule nyingi, wanafunzi kuwa wengi, ikabidi kubadili mfumo wa uendeshaji wa mashindano yale, kwa sababu kuwaleta wanafunzi labda 150 au 120 kutoka kwenye kanda ambayo ina mikoa mitatu au miwili, unakuwa hujawapa nafasi wanafunzi wengi kushiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo viongozi wote wakafanya maamuzi kwamba sasa mashindano haya yatafanyika kwa kutumia mikoa, kwa sababu hata ushindi mkoa unapokuwa umeshinda, vile vikombe vitatunzwa katika mkoa husika, tofauti na kwenye kanda kunakuwa hakuna ofisi ya kanda. Kwa hiyo hii sasa imeongeza pia idadi ya washiriki. Kipindi hicho kwa kanda zote ilikuwa wanafunzi mnaenda 120 kwenye kanda sita, unakuwa jumla ya mashindano ya kitaifa yanahusisha wanamichezo labda 720. Lakini safari hii tunapohusisha mikoa, kwa maana mikoa 26 ya Tanzania bara ukiunganisha na mikoa miwili ya Zanzibar ambao wao huwa tunawaalika kushiriki katika mashindano haya, unakuta kwa mfano katika mashindano toka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu yanahusisha jumla ya wanamichezo wasiopungua 3,100. Kwa maana mwaka jana ilikuwa kwa UMITASHUMTA ilikuwa kama 3164 na mwaka huu wana michezo peke yake ni 3188. Kwa hiyo inatupa picha kwamba imetoa nafasi kushirikisha wanafunzi wengi zaidi.
Lakini pia tunapokumbuka na kuadhimisha miaka hii 50, tunaona mchango mkubwa ambao umetolewa kupitia mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA. Timu zetu nyingi zimevuna wachezaji ambao chimbuko lao ni mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA. Na ipo michezo ambayo katika ngazi ya kitaifa vyama au mashirikisho yalikuwa hayana uwezo wa kuendesha ligi katika michezo hiyo, lakini hiyo michezo uhai wake unategemea mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia kwamba mashindano haya kwanza serikali yetu imeyapa heshima na kipaumbele kikubwa kwamba yanaendelea kuwepo. Tunaposema miaka 50 leo, ukifuatilia ni mashindano ya 28 kufanyika. Maana yake nini? Kwamba katika miaka mingine ilikuwa inaruka, hayafanyiki kutokana na sababu mbalimbali. Lakini ukirudi nyuma kwa miaka 10 utaona ni mwaka mmoja, miaka miwili ambayo haikufanyika. Kwa maana haikufanyika mwaka 2016 lakini na mwaka 2020 kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 ni miaka miwili peke yake ambayo haikufanyika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa hizi serikali za awamu kuanzia awamu ya 4, ya 5 na hii ya 6 wanatoa msukumo na nguvu kubwa katika mashindano yetu haya. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea na kupenda michezo hii iendelee. Na sisi ni kiu yetu kwamba tunaendelea kuboresha uendeshaji wake ili tuwe na viwango ambavyo vitatuwezesha kupata wana michezo watakaoendelea kushiriki katika mashindano ya juu zaidi. Na katika kipindi hiki cha miaka 50, zamani tulikuwa kuna mashindano ya FEASA yanayohusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hayo mashindano yalikuwa yanahusisha shule za sekondari peke yake. Tukawashawishi wenzetu nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba msingi wa kutengeneza wachezaji lazima tushuke chini, kwa sababu sisi tunaendesha mashindano ya UMITASHUMTA ambayo yanahusisha wanafunzi wa shule za msingi, lakini tuna UMISETA. Kwa hiyo hawa nao ni lazima tuwahusishi katika mashindano yetu ya Afrika Mashariki, na tumeendelea kushiriki. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo katika kipindi ambapo inakuwa zamu kuwa mwenyeji wa mashindano haya inafanya vizuri, na nchi nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki huwa wanashiriki Tanzania inapokuwa mwenyeji, kutokana na misingi iliyojengwa na viongozi wetu kwamba tunamheshimu kila mtu, sisi ni rafiki wa wote, kwa hakuna uadui unaojengeka. Kwa kila nchi ikiambiwa mashindano mwaka huu ni Tanzania, zinashiriki kwa wingi. Lakini pia wanaposhiriki wanafunzi wa shule za msingi wanaendelea kujenga uzoefu mkubwa unaowasaidia kuendelea kukua katika uchezaji wa kimataifa. Tumeshiriki pia katika mashindano ya dunia Tanzania kutokana na huo msukumo wa serikali mwaka 2022 kwa mara ya kwanza serikali iliruhusu na kuwezesha wanamichezo wetu kushiriki mashindano ambayo yanaratibiwa na shirikisho la dunia la shule. Tulienda Ufaransa kwa udogo, tulipeleka wanamichezo wanne, lakini wote walitokana na mashindano haya ya kitaifa ya UMITASHUMTA. Lakini mwaka huu tumeshiriki tena mashindano ya dunia kule Nairobi, ambapo tumeongeza wigo, tumepeleka wanamichezo 22. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba serikali imekusudia kuendeleza michezo hii ya shule ili kuendelea kutoa mchango wetu katika maendeleo ya michezo nchini.
Asante na nashukuru kwa ufafanuzi huo. Bila shaka anayetazama sasa atakuwa ameelewa kwa undani. Umetoa na historia hapo kidogo na nini.
Ndio.
Sasa mashindano haya yanafikisha miaka 50 mwaka huu.
Ndio.
Na kama ulivyosema yale ya sekondari nayo yanafikisha miaka 53 kama sijakosea.
Sawa. Ndio.
Haya mashindano ya UMITASHUMTA unayaona wapi miaka 5 hadi 10 ijayo, kwa hiki ambacho umekizungumza kwa miaka 50 na mafanikio haya na fedha ambazo zimeendelea kuwekwa huko na serikali? Kwa mfano wakati waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye uzinduzi tarehe 8 Juni pale Ali Hassan Mwinyi wakati anaongea alisema mwaka huu bajeti tu peke yake ambayo imeelekezwa kwenye mashindano yao miundombinu na nini ni takriban bilioni 2.6.
6, yes, upo sahihi.
Kwa hiyo unaona ni fedha nyingi ambazo zimeingia huko.
Ni fedha nyingi. Ndio.
Na jinsi siku zinavyoenda kwa maboresho lazima bajeti itakuwa inaongezeka. Sasa pengine michezo hii unaiona wapi, mashindano hayo unayaona wapi, katika level ipi kwa miaka 5 hadi 10 ijayo?
Mchango wa michezo hii unaendelea kuwa bora kwa kadri siku zinavyoendelea. Na sisi malengo yetu tunatamani, hata malengo ya serikali natamani kwamba michezo hii hata uendeshaji wake uendelee kuwa wa kisasa na kisayansi zaidi, kwa sababu huku ndiko tunakoamini kwamba tunaweza tukawapata wachezaji ambao watakuja kulitoa taifa hili katika viwango vya juu. Na umeona namna ambavyo wizara zetu tatu zinavyoshirikiana. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo yenye dhamana ya mambo haya, lakini Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoandaa sera na kusimamia utekelezaji wake, lakini na sisi Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ni watekelezaji. Tunachokusudia kwamba michezo hii iendelee kuwa bora, kwa maana katika uratibu wake na uendeshaji wake, kwa kuhakikisha kwamba zile changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza zinatatuliwa, lakini pia kuendeshwa katika maeneo ambayo yana miundombinu iliyo bora zaidi, kwa sababu unakuwa umewasaidia hawa watoto, bado ni wadogo, lazima wacheze katika miundombinu ambayo ni bora, waishi vizuri, ili kuendelea kuwatia moyo kushiriki katika shughuli za michezo pamoja na sanaa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba michezo hii, kwa sababu modo tunazozitumia tunabadilika kulingana na mazingira, shule zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo itafika kipindi hata ile idadi ambayo tunashiriki ya 120 ni ndogo. Ni makusudio yetu kwamba tuendelee kuongeza idadi ya michezo ili kuongeza matukio mengi ya kimichezo, kwa sababu bado tuna changamoto. Kuna michezo ambayo haichezwi katika shule zetu, lakini ni dhamira yetu kuhakikisha kwamba michezo ambayo inaweza kutanua wigo ili kuvuta kundi kubwa la watoto wetu kushiriki katika michezo na sanaa linapatikana. Kwenye upande wa sanaa tunategemea tuongeze vipengele. Sasa hivi tuna vipengele vitatu. Tulikuwa na vipengele viwili kwa muda mrefu kwa maana ya kwaya na ngoma, lakini baadaye tukaongeza kipengele cha mziki wa kizazi kipya, kwa sababu tunatambua ndio inavuta vijana walio wengi. Lakini ni malengo yetu kwamba baadaye tuweke mashindano ya uigizaji, kwa sababu tunatambua nako huko lipo soko na wapo vijana wengi wenye vipaji hivyo. Lakini pia tuongeze michezo kama alivyozungumza waziri wa utamaduni Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro kwamba tuendelee kuongeza michezo ili kutoa fursa kwa vijana wengi, lakini pia kujiweka nafasi nzuri ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Mashindano yanapoandaliwa katika mkoa fulani yanaambatana na fursa kadhaa, ukiachilia michezo na nini na nini, lakini ule mkoa unaoandaa kuna namna ambavyo haubaki kama ulivyokuwa. Ukiwa Tabora hapa ukiangalia hata hivi viwanja mwaka 2022 kulivyokuwa hapa mpaka sasa hivi kuna maendeleo makubwa hapa katika eneo la shule ya wasichana Tabora na shule ya wavulana Tabora. Labda pengine upi wito wako kwa mikoa mingine ambayo sasa itaenda kuandaa baada ya mkoa wa Tabora?
Nakushukuru. Michezo, kiwanda cha michezo ni kiwanda kilichokamilika, kwa maana waandaaji wanapopata fursa hii inaleta chachu katika ukuaji wa uchumi wa eneo husika. Kwa hiyo Tabora na sisi ndio lengo letu, kwa sababu hatutaki kuweka michezo katika eneo moja, tukiamini kwamba tunapoandaa na kutengeneza miundombinu itaendelea kuwasaidia hawa hata baada ya michezo hii kutoka. Kwa hiyo ni matarajio yetu tufike katika mikoa yote kwa kupeana huo muda. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa mkoa ambao utafuata, ambao ulitangazwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba baada ya mashindano haya kutoka Tabora mwakani tutafanya mkoani Iringa, kwamba ni matarajio yetu na tumeona tayari utayari wa viongozi wa mkoa wa Iringa kuyafanikisha na kuyafanya bora zaidi ya hapa Tabora. Lakini tu niseme kwa wananchi wa kawaida, wakati mwingine inawezekana hawafuatilii michezo hii. Michezo hii ina fursa nyingi za kuongezea kipato. Wapo wajasiriamali katika maeneo haya wanafanya biashara, wanaishi. Wapo ndugu zetu wasafirishaji bodaboda wanaishi kupitia mashindano haya. Wapo watu wa hoteli Wanafanya biashara kubwa kupitia mashindano haya. Lakini huko tulikotoka viwanda vimefanya biashara kwa kuuza vifaa vya michezo pamoja na vitu mbalimbali.
Asante George, mimi ni kushukuru sana, na tukikuhitaji wakati mwingine tafadhali usisite kuungana nasi kwa ajili ya kuendelea kuwapa wananchi kile ambacho kinaendelea hapa mkoani Tabora kwenye michezo hii ya shule za msingi pamoja na shule za sekondari ambayo itakuwa ikifanyika hapa katika mkoa wa Mtwara.
Nakushukuru sana, mnafanya kazi nzuri. Tuendelee kuhamasisha jamii na wazazi na watoto kuendelea kushiriki katika michezo kwa kuwa ina manufaa mengi sana. Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, ni George Mbijima huyo, mmoja wa waratibu wa michezo hii ya ama mashindano haya ya UMITASHUMTA ambayo yanafanyika hapa mkoani Tabora. Tutaendelea kukufahamisha mengi zaidi juu ya yale ambayo yanaendelea hapa kwa kipindi chote ambacho mashindano yatakuwa yanaendelea.